Yeye akae madarakani yeye mwenyewe. Kwa hiyo swali nililokuwa naulizwa na wanangu wa kiroho, viongozi, manabii, wachungaji, unasikia nini baba? Na kanda kuwajibu, mtu, siongelei chama, mnisikilize, mtu anayeweza kujaza kikombe cha Tanzania kwa sasa, haleluya, ni mama yangu kipenzi cha kwangu ambaye anajulikana kwa jina la Samia Hassani Suluhu. Hamna namna mtaweza kuibadilisha hii. Manabii wote mnajua kwamba atatawala. Yaani hilo hata mkatae. Kwa sababu nyote mmepitia Azon, wote mlioona mlipita kwenye Azon na mkatumia epika hizo na mkatumia Damalak kutafiti kujua nani atatawala. Na hata wale ma-apocalyptics ambao mnafanya apocalyptic, hii nikiwa na maana hii kwamba hata ungetafuta wasoma nyota wa kawaida tunaowaita mamajuses au ma astronomers, ukipeleka majina kwa astronomers leo, Samia yuko juu bado. Lakini ukiita waganga wa kienyeji wote Tanzania ukawauliza nani mtawala, na koo mbalimbali za Kitanzania zinajua kwamba ile nyota inayoitwa Angaya bado inatawala mpaka leo. Haleluya. Sasa ukija kwetu ukatuambia atatawala mwingine, nataka niwaeleze vizuri. Nchi hii iko mikononi mwa Samia mpaka sasa. Sijasema Samia yuko sahihi, munisikilize vizuri. Sijasema Mungu amemchagua kwa sababu anamcha Mungu. Amen. Sijawambia Samia kwa sababu ametenda mema. Hapana. Nimewambia Mungu amemchagua Samia ajaze kikombe cha Tanzania, na ni yeye peke yake atakayekijaza. Kwa sasa hakuna binadamu atakayeingia Ikulu akasababisha machozi ya wamama, machozi ya wababa, machozi ya wapinzani, machozi ya makanisa, machozi ya wachungaji, machozi ya manabii kama Samia Suluhu Hassan. Hayupo. Na hiki ni definite language of the spirit. Wote mliosoma kitabu cha Yeremia, mlimsoma mtu mmoja anaitwa mwana wa Pashuri, ili ajaze kikombe cha Israeli waende Misri, sorry, waende Babeli. Alitakiwa wemo nabii muongo wa kudanganya watu wabaki wamefurahia. Mnakumbuka kifo cha Yehoshafat kiliongozwa na Mikaya. Mnakumbuka sana. Sasa ili nchi hii iweze kupata maisha mazuri, ni lazima awepo mtu atakayeongoza taifa hili kwenye kinyang'anyiro cha kuuliza watu. Na niliwahi kuwaeleza hapa kwamba Mungu anapotaka kufanya mabadiliko lazima atafute njia sahihi ya kuwabadilisha maisha. Na ngoja niwaambie, Tanzania hongera. Sijajua kama nasikika vizuri kwa walioko mitandaoni. Tanzania hongera kupata mtu atakayewatoa Misri, Samia Suluhu. Kama Farao Ramesesi asingewatesa wana wa Israeli, wakalia mpaka machozi yao, kilio chao kikamfikia Bwana, nawaambia wangekaa sana. Sasa hongera Tanzania. Na hapa ndo nayakubali maneno ya walionitangulia kuzungumza zamani, kwamba Tanzania mpya inakuja. Huo ndio ukweli na hatutakataa kusema na tutasema. Kwa hiyo haya ni maneno ya malaika na ni maneno ya Bwana aliyoyaweka midomoni mwangu kwa kinywa cha malaika wake, kwamba atakayeta, naongelea mtu, sio chama. Halo.
Unajua ninyi mnakosea kufikiri kwamba chama chaweza kukataliwa na Mungu, lakini mtu wa chama kile akakubaliwa na Mungu.